Kwa na tunaelezwa kwamba ndoa nyingi zinasambaratika kutokana na wanandoa wengi kukosa maadili na mapokeo ya kiimani kwa wanandoa kuiga tabia zilizo katika mitandao ya kijamii na kuacha imani zao, maadili ya ndoa na maadili ya jamii. Taarifa ya Willy Sumia inafafanua zaidi.
Mwenzangu, pokea pete hii
Iwe ishara ya upendo wangu.
iwe ishara ya upendo.
Hayo yameelezwa katika sherehe ya ndoa ya mzee wa miaka 85 ambaye amefunga ndoa na mjane wa miaka 34 katika kigango cha Chipu, parokia ya Roho Mtakatifu Malangali, jimbo Katoliki la Sumbawanga, wilaya ya Sumbawanga, mkoani Rukwa. Ndoa hiyo inadaiwa kuwa ndoa ya kwanza kutokea katika kigango hicho, ambapo wanandoa wameeleza kuwa wamependana na kukubaliana ili waishi katika ndoa baada ya kuishi miaka 5 bila ndoa.
Umri wangu ni 86. Naweza nikakaa peke yangu? Chakula nitakipataje bila watu wawili tushirikiane? Atakuwa nafanya kazi kidogo na mimi nanisaidia kazi ya hela. Ndio sasa leo tunafurahi pamoja kusudi nimefunga ndoa.
Kilichosababisha nikajisikia kufunga ndoa kwa sababu nampenda mume wangu. Nimeridhika kuishi na yeye, ndio maana
Kasisi aliyefungisha ndoa hii amewasa wanadamu kumrudia Mungu, kwani kumrudia Mungu hakuna muda wala umri, bali ni kuamua kujiweka tayari wakati wowote. Baadhi ya walioshuhudia ndoa hiyo wamempongeza mzee Pius, watoto wake wakionyesha kufurahia ndoa ya baba yao.
Siku ya mwisho hakuna anayeifahamu, ni Mungu anayeipanga na uitoa kadri anavyotaka. Ni bora ukajiweka tayari, siku ya mwisho na kukuta uko tayari.
Baada ya kufariki mke wake wa kwanza ambaye ni mama yetu mzazi mwaka 2008, kipindi chote hiki alikuwa ameishi bila kuwa na ndoa. Kwa hiyo si wenyewe tunashukuru, tunaomba tu ndoa yao idumu.
Kutoka Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.